Bwana, habari ambazo zimesambaa huko mitandaoni bwana ni kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikisemwa huko mtandaoni baada ya ZUCHU kuamua kutangaza kwamba yeye na DIAMOND basi wameamua waachane. Ni kwamba mambo yameanza kuibuka mengi sana mapya na mazito. Sasa bwana, moja kati ya sababu kubwa ambayo watu wengi sana wameipa nafasi, wameipa airtime, wameipa possibility kubwa zaidi ni kwamba baada ya kuonekana mrembo ambaye ameshuti video na DIAMOND Platnumz kama vile Yatapita. Nadhani unaijua hiyo ngoma ya Yatapita. Sasa yule mrembo bwana ni bidada ambaye yuko very classic na hatakagi mambo ya ma trending trending. Which hiyo bwana ni moja kati ya sifa ambayo inampa mwanamke kuwa wife material. Yaani wadada ambao hawapendi mambo ya mitandao, hawapendi kutrendi, watu wengi sana waga wanawachukulia kama wife material, kwani waga wanakuwaga watulivu, hawana mambo mengi, vitu vyao ni low key. Bwana hawezi akamess up vitu online alafu ikawa fedhea kwa jamii. Sasa mrembo huyo bwana kwa mujibu wa rumors inasemekana kwamba ndiye bebe mpya wa DIAMOND na sio wa leo au jana, wameanza muda kidogo. Ndio maana DIAMOND amekuwa akiprefer zaidi mrembo huyu kuwa kama video vixen wake mara nyingi nyingi. Yeah, so wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea. Umeona bwana eh? Sasa basi baada ya yule bidada kuonekana katika ile sherehe, alafu alikuwa amekaa upande wa ndugu, upande wa VIP, ndipo rumors zikazidi kuibuka zaidi. Sasa mrembo huyo bwana, kuna hii video yake imeenda viral akiwa yuko na rafiki yake wamesindikizana kwenda pale mbele kwa ajili ya kwenda kutoa zawadi kwa Mama Dangote. Bwana wadau bwana wameruka nayo hiyo, comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Kwa mfano hapa kuna jamaa anaitwa Idinho True Boy anasema kwamba bwana, hebu vaa viatu vya Simba kwanza. Bwana hivyo vinu hapo, hata ungekuwa wewe ungeviacha. Wadau wanakuambia kwamba bwana DIAMOND hana budi, hata kama angekuwa ni mwanaume wa aina gani asingewaacha hawa warembo jinsi walivyomzunguka. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, ila kuwa ZUCHU inahitaji ujasiri kweli kweli. Watu wengi sana naona wameanzisha hizo rumors kwamba bwana DIAMOND bwana huyu ndo mpenzi wake bwana, anampenda kweli kweli, na hivyo basi imepelekea bibi Zuhura bwana kukiwasha. Na huyu hapa anaitwa Z Sugar anasema kwamba bwana, hila huyu dada yuko very classic. Ona hata DIAMOND pia alivyomuelezea na jinsi anavyomwangalia, kama una D mbili utaelewa kabisa kwamba kuna namna kamfurahia kipekee yake. Bwana kuna mdau mwingine hapa amesema kwamba bwana, hii party yote ilikuwa ni wako wa Mama Dangote. Mtu anasema bwana, yani Baba Levo ni mbea kweli kweli. Alitakiwa tu avae dera yaishe. Yeah, so in short ni kwamba rumors ambazo zinaendelea ni kwamba huyu bidada bwana ndiye girlfriend mpya wa DIAMOND. Wengine wanasema kwamba ni mchepuko, wengine wanasema kwamba huyu ndiye sababu ya bibi ZUCHU kuamua kutangaza kuachana na DIAMOND. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako, lakini nataka nikuelezee jinsi ambavyo party ilivyo na kile ambacho ZUCHU kimemkera mpaka kuja kutangaza mazito. Na mtazamaji, nadhani utakuwa unafahamu kwamba moja kati ya story ambazo zina make headline huko mtandaoni bwana ni hii issue ya mwanadada ZUCHU. ZUCHU bwana ameibua mazito kweli kweli, na kwa kifupi tunaweza kusema kwamba ZUCHU ndiye anayetrend sasa hivi, lakini kutrend kwa ZUCHU kunapelekea pia vile vile DIAMOND Platnumz pamoja na timu nzima ya WCB trend, kwa sababu kwa namna moja au nyingine hili swala bwana limewahusisha wote kwa ujumla. Bwana, hii issue imeanzia katika mara tu baada ya sherehe ya baada ya sherehe ya kuadhimia miaka 59 ya Mama Dangote. Maana Mama Dangote bwana ilikuwa ni birthday yake hivi karibuni mnamo tarehe 7, lakini akaamua siku ya juzi kufanya party nyumbani kwake kule Madale jijini Dar es Salaam.
Sasa katika pati ile ambayo Mama Dangote aliamua kuifanya moja kwa moja bwana, jambo ambalo limemake headline zaidi katika pati hiyo ni kwamba yani tokea birthday ya Mama Dangote ilivyoanza ni kwamba ZUCHU hajajihusisha na lolote, jambo ambalo likawa kama vile limewapa majibu mashabiki na wadau mbalimbali huko mitandaoni kwamba huenda Mama Dangote na ZUCHU bwana hakuna maelewano mazuri kati yao. Hivyo basi moja kwa moja ni kwamba wadau wakaanza kufuatilia hili swala kwa karibu zaidi ili waweze kufahamu kwamba nini kinaendelea. Lakini kikubwa zaidi tukawa tunamuona mwanadada mwingine ambaye ameshawahi kuhusishwa katika mahusiano ya kimapenzi na DIAMOND. Hapa tunamzungumzia Aaliyah. Tukamwona Aaliyah bwana, kwa namna moja au nyingine akawa ni mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na Mama Dangote. Aaliyah alionekana akiwa mpaka kuna kipindi tuliona Aaliyah akiwa yuko amempelekea keki Mama Dangote. Aaliyah ameonekana kumjali na kuheshimu au kuthamini siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote. Lakini wakati huo huo upande wa pili bwana ZUCHU ambaye ndiye mke wa DIAMOND hatujamuona akijihusisha na lolote. Hivyo basi baada ya hayo yote kutokea, tukaja tukashuhudia bwana, siku ile tulikuletea hata hapa Trend TV video tukiwa tunakuonyesha kwamba wakati DIAMOND anaingia pale Salasa, pale Madale kwa mama yake katika kuadhimisha miaka yake 59 bwana. Sasa jambo ambalo tumeliona ni kwamba Baba Levo alikuwa yuko naye pale karibu. Moja kwa moja waandishi wa habari ikabidi wamuulize DIAMOND kwamba mbona hatumuoni mkeo ZUCHU, umekuja mwenyewe, ZUCHU hayupo, nini kimetokea au nini kinaendelea? Baba Levo akadakia hiyo mada moja kwa moja akasema kwamba ZUCHU ni mjamzito, hawezi akaja hapa na tumbo likiwa juu, mtamkanyaga kanyaga na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja Baba Levo akaja ku clear the air kwamba ZUCHU ni mjamzito. Kwa hiyo basi kama vile kawa ameua hiyo so kwamba sababu ya ZUCHU kutokumwona katika birthday au katika maadhimisho hayo ya miaka 59 ya Mama Dangote, sababu ni kwamba ZUCHU ni mjamzito. Lakini katika pati ile bwana, kama umechunguza vizuri au kama ulitazama vizuri kabisa bwana, pale DIAMOND alikuwa amezungukwa na maex wake wote, karibuni wote tunaweza kusema hivyo, hususan wale ambao wako ndani ya nchi na ambao hawana ugomvi wowote na DIAMOND. Unajua bwana, sometime DIAMOND huwaga na tabia tu ya kumove on bila kuwepo na ugomvi. Kwa hiyo maex wanakuwa ni wengi na wengi wao wanakuwa hana ugomvi nao. Kwa hiyo hata kama ukiwa kuna jambo anaweza akawaalika na wakaja. So hilo ndilo tuloliona bwana katika pati ile ya DIAMOND Platnumz, katika pati ya Mama Dangote ambapo DIAMOND bwana, ukiangalia tu kwa haraka haraka ilikuwa inaonekana kabisa wazi kwamba amezungukwa na maex wake karibuni wote, na ni moja kati ya vitu ambavyo vilimake headline. Sasa basi, kama unavyojua DIAMOND akishakuwa akiwa sehemu moja na maex wake lazima madrama yatakuwepo. Lakini pia kama unavyojua DIAMOND bwana ni anapenda wadada na pia vile vile wadada bwana ndo kipenzi chao. Hivyo basi katika ile party bwana tukamwona DIAMOND akiwa anawanyanyua wadada mbalimbali anacheza nao. Kwa mfano, moja kati ya video ambazo zimeenda viral, kuna mdada ambaye Baba Levo alimuita pale kwa ajili ya kwenda kumtunza Mama Dangote, yule dada na bonge moja la shepu. DIAMOND akawa anafurahi kweli kweli kumuona. Watu hiyo video ilienda viral kwa mtandaoni kwamba DIAMOND bwana anaweza karuka na huyo binti. Lakini pia vile vile tukamwona DIAMOND akiwa ameenda kumnyanyua Nana Dolls. Umeona bwana mrembo mwingine huyo mjini anasumbua kweli kweli. DIAMOND tukamwona ameleta ukaribu na Nana Dolls wakiwa wanacheza pamoja, wanazungumza mawili matatu. Pia vile vile hiyo video imeenda viral. DIAMOND tumemwona akiwa yuko na Nai Official karibu kabisa Bennett na Nai. Umeona bwana, jambo ambalo pia limefanya hiyo video nayo pia ikaenda viral. Lakini pia vile vile bwana ni kwamba DIAMOND Platnumz tukamwona na mwanadada anaitwa Officialini, naye pia alialikwa katika ile shughuli, jambo ambalo linafahamika kwamba Officialini pia ni moja kati ya maex wa DIAMOND Platnumz, pia hiyo ikaenda viral. Lakini ukiachana na hiyo, pia vile vile jambo lingine ambalo limepelekea hii issue ikaenda viral huko mtandaoni ni kwamba kuna yule bidada ambaye alishawahi kufanya video mbili na Diamond Platnumz, bidada ambaye tumemwona katika video kama vile Yatapita. Bidada yule bwana ameonekana tena na Diamond kwa mara nyingine katika ile party pia alikuwepo na alikuwa amekaa upande wa familia kabisa kule VIP, jambo ambalo pia likaanza kuibua rumors kwamba bwana, vipi, mbona binti amewekwa kule VIP wakati hawa dada wengine wamewekwa upande huu kwa kawaida, kuna nini kinaendelea? Na pia vile vile tunafahamu kwamba kumekuwa na ukaribu au kumekuwa na rumors zikiwa zinaendelea huko mtandaoni kwamba Diamond bwana anamkubali sana huyo binti, umeona bwana, ndio maana amefanya naye video nyingi kuliko wadada wengine. Hiyo pia ikaenda viral. Sasa baada ya matukio yote ambayo yameendelea huko katika ile party bwana, kama ulivyoona hapa Trend TV tumekuletea ni kwamba Zuchu bwana wala hajapoteza time. Ni kwamba tulivyorudi tu mtandaoni siku iliyofuata bwana, tukakutana na ujumbe mrefu kabisa kutoka kwake bibie Zuchu, na hii bwana kidogo kwa muda mrefu kidogo Zuchu alikuwa kama vile amewapumzisha wadau, maana aliachaga kabisa haya mambo ya kupaniki akimwona Diamond yuko close na watoto wa kike, lakini this time around naona mambo yamemfikia shingoni. Zuchu bwana ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba hello my GPG. Hii GPG unaweza kuwa unajiuliza kwamba Zuchu amesema hello my GPG anamaanisha nini? Maana yake ni kwamba hello my good people gang. Hii good people gang ni wale supporters wa Zuchu wanaitwa hivyo. Then Zuchu bwana akaandika hapa kwamba nadhani kumekuwa na maswali mengi juu ya mimi na mwenza wangu. Jibu ni kwamba kwa miaka 6 mimi na mwenza wangu tumekuwa pamoja, safari yetu imeisha.